Siku moja tulipata mwaliko Diamond Jubilee, kulikuwa na hafla ya Kiislamu. Wakati ule wa mwaliko wakasema kabisa kutakuwa na chakula. Kusema cha ukweli, katika watu walifika mapema ni pamoja na mimi, nilifika mapema hapo. Sio ya Kikristo, ni hafla ya Kiislamu. Na kanzu, gonga kanzu yangu vizuri, katafuta kofia bandika juu, kaingia zangu Diamond Jubilee. Kuna watu wanakuangalia, wanaona. Kwa lugha nyingine na wenyewe wanaona mimi sistahili kwenda kugonga hiyo menyu. Nataka niwaambie, nilikula nikaposti na picha. Mmoja wa rafiki yangu mmoja mtumishi wa Mungu akanipigia, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema amina mtumishi wa Mungu, kuna jambo umeukosea ufalme. Akasema jambo gani? Hiyo alokole wanaswaga. Yaani kuna namna mtu anakuambia hivi unaweza ukasema yani saizi ndio naingia motoni. Namuuliza nimekosea nini? Umeenda kwenye hafla ambayo iko kinyume na imani yako. Mimi nikasema mtumishi, basi tufanye hivi, hiyo ndiyo imani yangu. Mimi sio niko kinyume na imani, hiyo ndiyo imani yangu. Elewaga kuanzia leo na siishii hapa. Hakuna sababu ya msingi tusile au tusiende kwenye mwaliko wa Muislamu kwa sababu si ni Wakristo. Yaani huu ni upoyoyo wa kiroho. Huyu mtu anayesema usiende kwenye hafla hizo kwa sababu ni kinyume na imani, akiwa anasafiri Ubungo anapanda basi limeandikwa Tashrifu, sijui unanielewa, Al-Saidi, unavunja kibega unanunua na muhindi Ruvu. Mguze jirani yako mwambie acha wewe pandaga tule. Kuna vitu havina mahusiano. Kwenda kwenye hafla anayokualika rafiki yako wa Kiislamu sio dhambi. Kwetu sisi Free Church, askofu ametoa ruhusa na mtu asituingilie, ni misingi ya imani yetu. Tutaweza kubaguana sisi tunaoshinda tunanunua vitu kwenye maduka ya Wapemba. Sisi ambao tukitaka kula good time kidogo tuoshe nyota tunaenda Zenji, na unasikia mtu anakuja kutoa hadi testimony, namshukuru Mungu, panda boti kali yenu ya kanisani kwenu. Tusicomplicate tukakoseshana raha.